Nakumbuka siku hiyo alikuja tukaagana basi jioni, wakati anakwenda kwenye meli ya MV tuliagana, akasema mimi nakwenda Mwanza. Akasema basi tukaagana salama, akasema na mimi leo nitakwenda kufanya itikafu msikiti. Nikapanda gari, akapanda meli akaondoka, wakaenda, lakini wakasema hiyo meli imejaa sana, wengine mpaka waliifuata hata huko huko wapi Kemondo, sema meli imejaa sana, lakini tukasema wacha aende, mradi amekwenda, Mungu atamsaidia kwenye safari yake.
Mm.
Basi mimi nikaenda kufanya itikafu, nilala huko huko, tulikuwa tunafanya itikafu.
Ndiyo. Mm.
Sasa usiku kama saa 9 mimi nikaota mtu mmoja akaja akanambia, kumbe ile meli kuna jamaa yako MV, kuna jamaa yako. Nasema kuna jamaa yangu. Asema basi ni hapo nikashutuka. Basi nikashutuka, Nikaamka nikafanya ibada yangu ya usiku saa 9, kama saa 9 mpaka asubuhi, tukasali subuhi. Baada ya kusali subuhi nikatoka nikapitia, nilikuwa na kabaskeli kangu, nikachukua kabaskeli kangu nikapitia sehemu ya sokoni. Sasa kabla sijafika sokoni nikakutana na bwana mmoja anaitwa Abdalla. Akasema una habari MV imezama? Nikasema wewe usiseme. Akasema imezama.
Ilikuwa majira ya saa ngapi hapo? Asubuhi?
Asubuhi hapo kwenye saa moja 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 ndio natoka msikitini.
Mm.
Nikasema usiseme, asema imezama, sema kuna ndugu yangu mle. Akasema basi sasa imezama. Basi nikaanza kupiga kelele hapo, nikachukua kabaskeli nikakimbia nikaenda kwa kaka yetu mkubwa mzee Makabaridi huko Kashai. Basi nikampa taarifa hizo, tukapiga simu kwa Sheikh Jabir. Sasa kutaka kuhakiki kuna Sheikh Jabir yuko rafiki yetu huko Mwanza. Kapiga simu akasema kweli MV imezama tena karibu hapa, sio mbali, karibu na hapa inataka kuingia Mwanza imezama. Mwambia sasa kuna bwana yetu, kuna kaka ya kuna ya bwana ya yumo humo. Tukaanza kuhangaika sasa hapa, nikakimbia nikaenda manispaa. Nilikuwa hapa, nilikuwa bado niko mwenyekiti wa mtaa, tulikuwa tuna kikao wapi manispaa, nikaenda manispaa, tuko kwenye kikao ikaja habari ukasema taarifa ikatoka taarifa tena kwamba MV imezama.
Mm. Mm.
Hapa hata kikao tukifanya hata kikao, tukaanza kuhangaika na hiyo MV, kuna watu, kuna jamaa zetu, kuna basi mara ikafikia kama saa 7 hivi nikaenda msikitini kasali.
Mm.
Baada ya kumaliza kusali wakasema, lakini sasa ukitaka kujua taarifa vizuri nenda pale kwa nini mtoto wa Kichwabuta Majidi, wasema pale ndio zinapatikana habari.
Mm. Mm.
Nikaenda kwa Majidi,
Kwa hiyo hujawasiliana naye hapo kujua.
sijawasiliana naye,
Mm. Na kwa nini hatua ya haraka ilikuwa ni kuwasiliana naye au simu hazikuwepo kipindi hicho?
hazikuwa za kutosha kuwasiliana naye. Mtu yuko kwenye meli, utapata meli ni haraka hivyo.
Mm.
Basi bwana, nikafika kwa Majidi. Majidi wakasema Majidi ndiye anawasiliana na watu wa pale kwenye tukio. Majidi akasema bwana Yahaya amesalimika, amepona, yuko. Na nikaongea naye sasa hapo ndipo niongea naye hapo hapo, akasema nimesalimika, nashukuru Mungu.
Mm.
Mimi nilipanda kwenye mgongo wa meli nikapanda meli inapogeuka na mimi nakwenda, nilikuwa namaliza kusali asubuhi. Asema basi ndio nikapanda hapo, Mungu akanisaidia nikafanya nini? Nikapona, nikanusurika.
Kanusurika. Mm.
Bwana, hapo ndio tukashukuru Mungu. Tukaanza hapo na masikitiko mengi. Sasa wewe meli watu wote hapa, watu wote waliotoka Bukoba na watu kuona meli inazamisha watu wote, tuka kila mmoja wasiwasi, shida, kila mmoja moyo uko juu.
Mm. Ilikuwa ni siku ya aina gani siku hiyo?
Ya ilikuwa sio ya masikitiko, ya masikitiko makubwa. Masikitiko makubwa, msiba mkubwa. Bukoba nzima ilikuwa ni msiba mkubwa. Kelele kila mmoja, kila sehemu unasikia Bukoba imezama, imezama. Kila mmoja anasema huyu kuna jamaa yangu, hapa kuna rafiki yangu. Ilikuwa ni msiba ambaye siku ilikuwa hatujaiona hata siku kutangia katika muda wetu wote. Basi lakini bahati nzuri.
Wakati kulipopambazuka asubuhi, Akaja kukuaga kwamba anaenda Mwanza. Kuna namna siku yako ilikuwa kawaida au kuna namna kulikuwa na viashiria ambavyo si vya amani kwako?
Sasa kiashiria mimi nikiona usiku wakati nimelala msikitini, nipoambia kwamba je, hiyo meli hii kuna jamaa yako? Nikasema kuna jamaa yangu. Sasa mimi nikashutuka sasa, lakini nikawa moyo najiuliza, humo kwenye meli kuna jamaa yako? Sasa nikawa najiuliza vipi? Ilikuwa nikasema labda ni ndoto nilikuwa nataka na niamshwe ili nifanye nini? Nifanye ibada zangu za usiku. Kumbe ilikuwa ni ndoto ya ukweli.
Kitendo cha kusikia kaka yako yuko hai na yuko salama kabisa, ulijisikiaje?
Kwa kweli nilisikia faraja ya hali ya juu. Nishukuru Mungu na kwa machozi, sio kushukuru tu. Mpaka sasa nikiona kikumbuka nasikia nataka kulia kabisa. Inachosha sana.
Ndio. Unafikiri ni zawadi kiasi gani Mwenyezi Mungu alimpatia kaka yako?
Kwa kweli ni zawadi kubwa sana, tunapaswa kumshukuru mpaka sasa hivi. Kwa sababu ukiona sasa hivi makaburi walikuwa wanaonyesha pale makaburi ya watu waliozama, walikuwa wanaonyesha kwenye TV hapo Mwanza. Ukaona ndugu yako yuko hayuko kwenye pale makaburi hayo, kwa ni faraja hali tunapaswa kushukuru Mwenyezi Mungu, na tunapaswa tu basi tu Mwenyezi Mungu, ingawaje tunamkosea, yeye ni rehema yake.
Ndio. Yes.
Yeye ni rehema yake, lakini makosa hatuna mengi, lakini tunapashwa kuacha makosa, tunapashwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anatulinda mambo mengi, sio hilo tu, ni mambo mengi Mungu anayetunusuru nayo.
Ilikuachia funzo gani? Yaani kuona ajali kubwa inatokea, waelfu wanafariki, mtu mmoja, watu wanabaki wachache, lakini anakuwemo ndugu yako. Ilikuachia funzo gani?
Funzo labda kuona kwamba napashwa kumtii Mwenyezi Mungu, na muda kama mtu haujafikisha kuondoka, huwezi kuondoka. Na kuonyesha kama mtu muda kama bado hauwezi kuondoka, hata kama uko kwenye, kama sisi tunaambiwa kwamba hata kama uko kwenye mdomo wa simba, hata maisha fikia kama muda wako haujafikia hauondoki, lakini kama muda umefika utaondoka kwa vyovyote. Lakini jambo kubwa sisi tumtii Mwenyezi Mungu, na kwa tukubali yote anayokuletea kuyapokea.
Ndio.
Lakini tunasema tunamshukuru Mungu kwa kutupa hayo mema, tusalimishia ndugu yake yetu akawa mpaka yuko mpaka sasa hivi.
Okay.